Hati ya maboresho ya jeshi la polisi.
Siku ya Jumatatu wiki ijayo atatangaza rasmi na yeye tarehe ya kurudi Tanzania.
Hati ya maboresho ya jeshi la polisi inasisitiza swala la weledi wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu.
Jumatatu wiki ijayo atatangaza rasmi ya tarehe ya kurudi Tanzania, lakini anasema ni mapema, ndani ya mwezi Februari anarudi nyumbani.
Na weledi ni kutenda kwa sheria, lakini kuhakikisha kwamba watu hawavunji sheria. Kwa hiyo ukiangalia watu waliokuwepo hapa walijikita katika kuzingatia sheria.
Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini.
Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi tumezingatia sheria.
Sasa naomba sasa tuweze kufunga kwa dua kama tulivyosema, tulifunguliwa kwa sala na Askofu Mwamakula.
Kwa hiyo tumekutana katikati. Kwa hiyo tumekutana katikati wote, kila eneo limetimiza wajibu wake.
Basi nimwalike shehe aweze kutufanyia dua na sala njema ya kututakia heri,
Tumeona viongozi asilimia kubwa wengi wamekupongeza uwepo wako. Umepokeaje pongezi hizi?
Nimezipokea vizuri kwa sababu Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu, unaona jitihada ambazo amezifanya, lakini mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP Inspector Jenerali Afande Camillus Wambura, unaona anavyotekeleza majukumu yake.
na karibu sana. Naomba kwa utulivu sasa, hapo mwishoni nitakupa mzuka wa kuondoka, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Karibu tufungie kwa dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo unaweza ukaiona mtiririko wa kazi jinsi ulivyo katika kutimiza majukumu yetu ya kisheria.
Ndugu zangu mlioko hapa, Al-Fatiha.
Kwa hiyo kwa kutokana na mazingira hayo, na sisi tunatenga kwa misingi ya kisheria na kuzingatia weledi wa kazi yetu. Lakini pia wananchi wamekubali kwamba wanafanya kazi na wenyewe umeona walikuwa wametulia. Kwa hiyo sisi, kwa sababu kazi yetu ni kushughulika na watu wanaovunja sheria, katika misingi hiyo wametulia na sisi tumetulia.
Wito wako ni upi sasa kwa wananchi na wanasiasa? Mikutano ya hadhara ndio kama imeanza leo.
Wanasiasa waendelee kuwa wastaarabu, kwa sababu wakati mwingine wao wanakuwa ni chanzo ya matatizo. Kauli wakati mwingine zinakuwa chanzo cha matatizo mbalimbali. Kwa hiyo wakichagua maneno ya kuongea, wanaongea na watu tofauti wenye hisia tofauti tofauti, ni dhahiri utakuta mambo yanatulia.
Kwa msingi huo, pongezi hizo ambazo umezipata kutoka kwa wanasiasa mbalimbali na wananchi kwa ujumla kwa kazi nzuri, na mmoja kati ya wananchi hapa amekuja kusema kwamba amefurahi kuona hajaona askari yoyote akiwa ameshika japo silaha kwenye mkutano huu. Wewe naomba uzungumze sasa na wanasiasa kwenye hii kanda maalum ya Dar es Salaam, unawaambia nini wanasiasa?
Yaani zile silaha huwa zinakuja kutokana na kauli za awali za wanasiasa. Kwa mfano, mtu anasema kutakuwa na mkutano wa hadhara, halafu anakwambia leo lazima damu imwagike. Sasa mtu akisha kutangazia damu imwagike, sisi kazi yetu ni kuzuia damu isimwagike. Utazuiaje damu isimwagike kwa mikono mitupu? Kwa hiyo kauli za awali huwa zinachochea nguvu ya polisi kuongezeka.
Asante, na wote tuseme amen.
Lakini tangu mwanzo umeona watu wanahamasisha kutakuwa na mkutano wa amani, na sisi tumekuja tukiwa tumetulia.
Kipekee niwashukuru sana Mgawe TV, wamekuwa live toka asubuhi mpaka muda huu. Naomba tuwapigie makofi Mgawe TV.
Nakushukuru sana kamanda.
Asante sana.
Asante.
Sasa viongozi wanapoondoka,
Mtazamaji wa Global TV, tuko mubashara kutoka viwanja vya Bulyaga, Dar es Salaam, Temeke hapa.
shangilia.
Sisi Global TV tumekuwa live tokea pale uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hivi sasa tumemalizia hapa Bulyaga, Temeke.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.